Okay, karibu katika video za Java zinaletwa kwenu na Tungule. Leo hii tunaangalia utangulizi ama vitu muhimu kuhusu Java. Video hizi mwalimu wenu ni mimi Alimo na zinaletwa kwenu na Tungule. Kwa hiyo unaweza kutufollow pia katika account zetu za Twitter @Tungule na @AlimoX, ambayo hiyo ni account yangu mimi. Kwa hiyo leo hii tutaangalia vitu muhimu kuhusu Java. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui vitu muhimu kuhusu kompyuta, labda nini kompyuta, nini hardware, nini software, na kushauri labda ungeanza kupitia hivyo vitu alafu ukaanza kusoma kuangalia video hizi. Video hizi hazikulazimu uwe umefika mbali kielimu ama labda uwe college, au unaweza kuziangalia hata kama uko O level au A level. Almuhimu uwe na interest ya kusoma Java. Kwa hiyo Java ni nini? Java ni lugha ya kuandikia programu. Kwa hiyo kama tunajua au kama ulikuwa hujui, mashine ama computer machine inaelewa 0 na 1. Kwa hiyo ukitaka kuandika jina lako, labda mfano jina langu Alimo, unaweza kuandika 0 1, sasa. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na lugha kama Java ambayo iko karibu na lugha ya kawaida ambayo ni karibu na English, ili watu waweze kukumbuka na ni rahisi kuandika, ambapo tutatumia kitu ambacho kinaitwa compiler ambayo tutatafsiri kwenye lugha ya mashine, na tunaweza binadamu wa kawaida ambayo tunaweza kuandika programu ambazo kwa lugha ambayo tutaandika ambayo compiler itatafsiri kwa lugha ambayo mashine inaelewa. Kwa hiyo unahitaji vifaa gani? Unahitaji Java Runtime Environment JRE, Java Development Kit ambazo hizo tuta download kwenye website ya Java ya Oracle sasa hivi ya Java, zamani kwa Sans. Alafu unahitaji text editor hii ya kuandikia hiyo Java yenyewe, ambayo mimi kipenzi changu ni Notepad++, au unaweza kutumia IDE. Kwa hiyo Integrated Development Environment, hizi ni rahisi zaidi. Kwa hiyo mfano NetBeans, Eclipse ni rahisi kucompile na kurun. Kwa hiyo baada ya video hii nadhani tutakuwa tunatumia IDE. Kwa hiyo twende tuka download vitu muhimu na tuanze kuandika programu yetu ya kwanza ya Java. Kwa hiyo sasa tuko kwenye site ya kudownload JRE na JDK, site ya Oracle. Kwa hiyo tukiangalia hapa unakuta hii sehemu ya kudownload JRE. JRE ni muhimu sana ili kuweza kurun application yoyote ya Java, lazima kompyuta yako na iwe na Java Runtime Environment. Kwa hiyo utachagua hapa system yako unategemea, kama Linux utachagua hapo, uta download, inabidi uaccept kwanza, au kama Windows utachagua alafu uta download. Vile vile alafu kisha ku download JRE ukainstall, unahitaji JDK, kwa hiyo una download. Alafu ukidownload utakuja hapa uta accept, utachagua. Sitoenda process yote ya kuinstall kwa sababu najaribu kusave muda. Kwa hiyo sasa hivi nita install JDK na JRE kwenye kompyuta yangu katika background, alafu nitakwenda straight sasa hivi kwenda kuandika program yetu ya kwanza ya Java. Ukishindwa, ukipata matatizo yote kuinstall Java, mniandikie au ni tweet mimi au tweet Tungule, tutakupa jibu. Kwa hiyo tupo kwenye programu yetu ya kwanza, tuko kwenye editor ambayo tutaandika programu yetu ya kwanza ambayo tutaambia system iandike Chechei Tanzania. Kwa hiyo programu ya Java lazima kwanza iwe na main class ambayo ndo tunaiandika hapa. Kwa hiyo lazima pia uiambie text editor kwamba unatumia language gani. Kwa hiyo hapa natumia Java, kwa hiyo main class yetu tutaita Chechei. Kwa hiyo ukishakuwa na main class pia unabidi lazima uwe na main method. Kwa hiyo main method unaandika public static void main, kwa maana void hairudishi kitu. Utakuja kuelewa vyote hivyo baadaye. Kwa hiyo sasa hivi chukua kama ilivyo, kila tukienda mbele tutajua kitu kipya na tutajifundisha vitu vipya. Tunataka tuiambie system i display Chechei Tanzania. Kwa hiyo naambia computer system dot, kwa maana inatoa output. Kwa hiyo print line, kwa hiyo na print chochote ambacho tutaandika hapa. Kwa hiyo tutaandika Chechei Tanzania. Kwa hiyo hapa, kwa hiyo hii ndio jinsi ya kuandika Programu za kuandika kwa kutumia language ya. Kwa hiyo hapa tunachofuata ni kuhifadhi ama kusave. Kwa hiyo tuna save kwenye folder ambayo tushatengeneza tungule Java, ambayo tuta save hii, mna save jina lile lile ambayo umeandika kwenye main class. Kwa hiyo ni cheche vile vile bila kuacha, bila kubadilisha chochote. Na kumbuka Java ni case sensitive, kwa hiyo inatofautisha kati ya herufi ndogo na herufi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi ku compile program yetu. Sasa tuko tayari kucompile ile program yetu ambayo tumeandika ya Java, file yetu tupo tayari kulicompile. Kwa hiyo tunatumia hii program ambayo inakuja na JDK ambayo tumedownload pale Javac, kwa hiyo Java compiler. Kwa hiyo tuna compile file yetu ambayo ni cheche.java. Kwa hiyo tukicompile hapa, kwa hiyo hapo tayari unaona imecompile, na kwa hiyo tuna run. Kwa hiyo tuna run kutumia hiyo Java. Kwa hiyo tuna run cheche. Kama utaenda kwenye folder lako utaona kwamba wakati ukilicompile utatengenezwa file hili hapa cheche.class. Kwa hiyo hili ndo tunajaribu kulirun. Kwa hiyo tuna run kutumia Java cheche. Kwa hiyo tukirun utaona imekuja hapo cheche Tanzania. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vingine, labda mfano mimi nitakufanya mbwembwe nyingi zaidi. Kwa hiyo nitatengeneza kama hivyo. Kwa hiyo hapa muhimu kwa na mpangilio mzuri pia. Kwa hiyo labda ya takuja hapa. Kwa hiyo niki save ile file, kwa hiyo control S nime save. Kwa hiyo nikarudi tena nikafanya tena java cheche.java, then nika run ile application yetu Java, utaona jinsi ilivyotokea. Voila, imetokea kidogo inapendeza, inaonyesha sura nzuri. Kwa hiyo hii ndio programu yetu ya mwanzo. Kwa hiyo baadaye tutajifunza vitu vingi zaidi na vitu vizuri zaidi. Asante.